Habari za mda huu mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana tuweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau zima pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunapita nayo kama kodi na pamoja kuweza kujuza wewe mtazamaji wangu Aggrey Media ili kuweza kupata habari nzuri na za kuvutia ukiwa umeketi sehemu popote pale katika ulimwengu wetu hapa duniani. Lakini leo hii kuna swala zima la kabumbu au masoka, basi na taarifa kutokea CAF. Kumbuke pia siku chache zilizopita uongozi management ya CAF waliweza kukaa kikao kule nchini Morocco kuweza kuandaa makundi ya michuano ya AFCON 2025, lakini pia kuna mambo mengi sana wameweza kujadili, hususan kuweza kuboresha na maana ya kanuni zile za usajili kwenye klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, hususan kwa ujumla ni michuano ya kimataifa kwenye zile nyakati nzuri za kuweza kusajili wachezaji, lakini pia kanuni zingine. Lakini leo hii na kugusia kwenye kanuni ya kusajili wachezaji. Je, unataka kutambua ni kitu gani ambacho wameweza kukiboresha katika kanuni hiyo ya kuweza kusajili wachezaji? Sasa hizi timu zinatakiwa kusajili vipi wachezaji na muda gani ambao umeweza kuongezwa na michakato gani ambayo imeweza kuwekwa ili kuweza kusaidia vilabu vinavyoshiriki michuano ya kimataifa kuweza kuwa na wachezaji hodari, lakini pia kuweza kuleta mvuto katika michuano ya kimataifa. Usiondoke, baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kujuza kile ambacho wameweza kuzungumza hapo juzi kwenye kikao hicho cha CAF. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube wako pendwa ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kujipatia habari ambayo inaruka hapa Aggrey Media. Nitarudi mara baada ya mapumziko mafupi, alafu nitakuja kujuza kile ambacho CAF wameweza kukifanya hususan kwenye michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Afrika CAF limeweza kufanya mabadiliko madogo ya kuhusu usajili, lakini pia imeweza kufanya mabadiliko kidogo kuhusu wachezaji ambao wanatakiwa, lakini pia yale ambayo yalikuwa yanahitajika kwelikweli kwa wachezaji pamoja na timu. Lakini kwa hivi sasa naarifiwa kuwa shirikisho barani Afrika CAF limefanya mabadiliko kwenye uhamisho wa wachezaji ambao imeziruhusu vilabu kuweza kusajili wachezaji kwenye klabu bingwa au shirikisho ndani ya msimu mmoja, hata kama tayari ameshacheza klabu nyingine. Lengo ni kuongeza mvuto zaidi na pia kuendana na matakwa ya soka la kisasa kama ambavyo wanavyofanya Ulaya, basi na sisi tunaweza kufanya katika bara letu la Afrika. Kumbuka pia kamati ya utendaji wa CAF imesogeza mbele dirisha la usajili kwa klabu bingwa na pia pamoja na kombe la shirikisho ambapo itafungwa rasmi Februari 28 mwaka 2025. Klabu zinaruhusiwa kuendelea kusajili. Kwanza kaona ni vitu vile ambavyo zimeweza kuunganishwa kwenda kubadilishwa ili kuweza kuleta mvuto, lakini pia kuendana na wakati ambao wenzetu kule barani Ulaya wanafanya hivi ili kuweza kuboresha ligi zao, lakini pia kuweza kuleta mvuto kweli kweli kwenye ligi zao. Kwa hiyo sisi kwetu Afrika ni kama kawaida huwa tunaiga tu kile ambacho wenzetu wamekifanya, kwa sababu kuiga sio dhambi, kikubwa tuna modify kitu kizuri ambacho kinaweza kuvutia kwa watazamaji wake. Kwa hiyo shirikisho barani Afrika wameona ni ina room kubwa kuweza kuwapa fursa wachezaji ambao wamecheza kwenye timu zingine, aidha inashiriki klabu bingwa au shirikisho, basi anasajiliwa na timu nyingine ambayo inashiriki klabu bingwa shirikisho, basi aruhusiwe kucheza katika michuano hiyo, kwa sababu ukimnyima kucheza kuna namna unapoteza mvuto wa mchezaji. Kwa mfano kama Yanga wangekuwa bado hapo kwenye klabu bingwa Afrika, basi tungeweza kumuona Jonathan Ikalango Jonathan akiweza kucheza katika timu hiyo. Lakini pia kuna nyakati nyingi sana tumeweza kuona wachezaji kadhaa wamesajiliwa, lakini pia wanakosa nafasi ya kucheza kwa sababu walishacheza kwenye timu zilizopita. Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu kama hivyo, lakini pia kuna swala zima la usajili umeweza kusogezwa mbele hadi Februari 28 kwa zile timu ambazo bado zipo kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza kaona namna moja ama nyingine, basi CAF wameona bwana kuna room nyingine tena ya vilabu kuweza kusajili na kuweza kusaidia timu zao kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Mimi ni hayo tu ambayo nimeweza kuandalia leo, lakini kabla sijaondoka naarifiwa tena hapa kuna story ambayo naarifiwa kutoka CAF pia. Kuna story imeweza kunijia hivi sasa inahusu michuano ya CHAN. Kumbuka pia Michuano ya CHAN inachezwa kwa pamoja mwaka huu Tanzania, Kenya na Uganda, lakini mwanzoni ilikuwa inasadikika inaweza kaanza Machi Februari mosi tarehe 1 ambayo ni kesho kutwa, kesho Februari mosi mpaka Februari 28, lakini baadaye iliweza kusogeza mbele baada ya kikao kilichofanyika kule nchini Kenya. Lakini pia baada ya kupeleka mbele walisema tu ni mwezi wa 8 ila kutoa tarehe, lakini naarifiwa kuwa CAF nao pia ameweza kutangaza tarehe rasmi ya michuano hii ambayo inapigwa kuanzia tarehe 2 Agosti mwezi wa 8 hadi tarehe 30 mwaka 2028 25. Unaweza kuona namna moja ama nyingine basi CAF ameweza kufanya jambo hili liwe la haraka kweli kweli kwa timu shiriki, nchi shiriki ambazo zinaandaa michuano hii. Hapa nikisema Tanzania, Kenya na Uganda, basi ni timu ambazo nchi ambazo zinaandaa michuano hii mikubwa. Kwa hiyo tukiangalia katika makundi yao, kwa mfano Tanzania ipo kwenye kundi B, imepangwa kwenye kundi B pamoja na timu kama Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Jamhuri ya Kati. Lakini Uganda kwenye kundi C inasubiri kujuana wapinzani wake wengine wawili pamoja na Niger pamoja na Guinea. Lakini ukienda kwenye kundi D, mabingwa watetezi Senegal, Nigeria, Equatorial Guinea ambao walichukua nafasi ya Congo ambao hawakufuzu kucheza michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna moja ama nyingine basi michuano hii itakuwa inavuta na ya kuvutia kweli kweli, kwa sababu imepelekwa mbele ili nchi shiriki zinazoandaa michuano hii kuweza kuandaa mazingira mazuri ambayo yatawavutia wale watazamaji, lakini pia wachezaji pia watu wakija kucheza wana relax pia wana enjoy maisha baada ya soka. Kwa hiyo mimi ndo hayo tu ambayo nimeweza kuandalia kwenye ukanda mzima wa kimichezo. Tukutane tena wakati mwingine muda na saa wowote ule. Basi mimi nikipata chochote na kujuza rasmi, lakini pia na kupitisha pale pale Aggrey Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ndio habari ya mjini ambayo inakuwa kodi namba 1 kwa wewe kuweza kupata habari kupitia hapa Aggrey Media. Tukutane wakati mwingine, bye bye.